Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Audhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun, amma ba'd. Faya humata al-Islam wa hurras al-aqida, awalan usikum wa nafsi bitaqwallah jalla jalaluhu fa innahu qad faza al-muttaqun. Nasallallahu an yaj'alana min alladhina yasmi'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, habarini za saizi, ni matumaini yangu makubwa hamjambo na mnaendelea vizuri. Alhamdulillah, tumshukuru Allah kwa kila hali, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma ndio ada yetu sisi Waislamu. Bila kusahau katika komenti zetu tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kheri kwetu sisi, lakini pia ni baraka kutoka kwa Allah jalla jalalu atatupatia. Naam, ndugu zangu wapendwa, tunaendeleza tena maudhui zetu, na hapa nitakwenda kufundisha aya ambayo lijilbil mahabba, aya ya kuleta mahaba baina nas, baina ya watu, baina almar'i wa zawji, baina ya mtu na mume wake au na mke wake, ama familia kwa ujumla. Aya hii inatumika kwa ajili ya kuleta mahaba, kupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na aya hii ndugu zangu ni miongoni mwa aya ambazo ni mujarabati sana, zina nguvu kubwa sana ya kuleta mapenzi baina ya watu, kama utaisoma kama nitakavyokuelekeza na kwa ikhlasi, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ataonyesha maajabu yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini aya hii ndugu zangu yatakikana tuitumie katika halali na tusitumie katika haramu, yani bimaana usitumie kwa ajili ya kufanya maasi, ukatumia kwa ajili ya mtu akupende, lakini si halali yako, inakuwa haipendezi, aidha mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo inatumika katika halali, katika wanandoa au baina ya wanafamilia, mtoto na mzazi na watoto wake, au ndugu kwa ndugu, wanataka kuleta mahaba, basi insha Allah tumia aya hii, itakusaidia sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Na aya hii ni aya nambari 7 katika surati Al-Mumtahina. Aya nambari 7 katika surati Al-Mumtahina. Aya inasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaytum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Aya hii utaisoma mara 41 kila yaumi, kila siku utaisoma mara 41. Basi wallahi, kama nia yako ni watu wakupende, basi watu watakupenda sana. Lakini kama ni mume na mke, unataka mme akupende sana au mke akupende sana, basi aya hii utaitumia, utaiandika bimidadin tahir, zaafarani, utaiandika kwa zaafarani katika karatasi nyeupe, alafu utaiyayusha, utampa mume anywe au mke anywe, kula yaumin, kwa muda wa siku 7 ama kuendelea. Basi wallahi ataonyesha mapenzi yaliyokuwa makubwa sana. Au ukishindwa kuiandika, unaweza kusomea maji aya hii. Ukachukua maji yako ukakaa kitako, ukasomea aya hiyo ndani ya maji, ukampa yule unamkusudia, basi wallahi ataonyesha mahaba kweli kweli kwako wewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama ni familia, kama ni marafiki, kama ni mume na mke, basi unaweza kutumia hivyo. Lakini kama unataka kupendwa na annasu ajma'in, watu wote kadhalika, utaitumia hii mara 41, utakuwa unasoma hiyo mara 41. Lakini katika usomaji wako utatumia ile istighfar, usisahau.
Unaanza kwanza na istighfar mara 100, lakini pia salatu ala nabii mara 100. Ukifanya haya sasa ndo unaenda kuisoma aya yako hiyo mara 41, kisha unaomba dua yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Ukifanya hivyo kwa nia, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakufungulia upendo kila kona. Utakuwa wewe ni mahbubu na inda nas, utakuwa unapendwa na watu, familia kwa ujumla. Chukua hiyo ndugu yangu, nimekupa biidhnillah, ifanyia kazi, utaona matokeo yake. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.